Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo wasanii wake wamefanya kolabo na wasanii wengi sana wa nchini Nigeria, kuanzia kina Davido, Burna Boy, Wizkid na wengine. Ni wasanii ambao tayari wameshashirikishwa ama kushirikiana na wasanii kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini kuna wasanii hawa wawili ambao wameshirikishwa zaidi au katika track zingine wamewashirikisha wasanii wa Tanzania. Yaani wao wamefanya kolabo nyingi zaidi na wasanii wa Tanzania. Nianze kwa ku count down. Naanza na msanii ambaye ni wa pili, alafu nitakuja na msanii wa kwanza. Msanii wa pili ambaye ameshirikishwa zaidi au kushirikiana zaidi na wasanii kutoka nchini Tanzania, msanii wa Nigeria, ni jamaa anaitwa Singah. Singah ni msanii ambaye kiukweli amefanya vizuri mno na wimbo uitwao Te Amo, lakini pamoja na hivyo bado ameendelea kufanya vizuri nchini Nigeria. Mziki wake ni wa tofauti kidogo ukilinganisha na wasanii wengine wa Nigeria. Kwa mfano, ukisikiliza wimbo wake kama Te Amo, unaweza ukadhani kwamba sio msanii wa Nigeria kwa namna ambavyo anaimba na matumizi ya lugha anayotumia, lakini huyu ni Mnigeria. Sasa Singah ameshirikiana na wasanii wengi sana kutoka Tanzania. Kwanza kabisa mtu ambaye tuseme ni kama alimvumbua kuanza kufanya kazi kwa mara ya kwanza na Singah ni Nedy Music, ambaye alimshirikisha katika wimbo unaitwa Karino. Huu ni wimbo ambao ulitoka Juni 20 mwaka 2019. Video yake ndio ilitoka katika tarehe hiyo. Kwa hiyo Nedy Music wakati huo anafanya kazi na Singah, wengi tulikuwa tumfahamu kabisa huyu mwimbaji, na baadaye ndo amekuja kutokea kuwa mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana hapa barani Afrika. Track ya pili akaja kushirikishwa na Hamisa Mobetto. Hii ilikuwa ni track ambayo ilifanyika mwaka jana na video ilitoka Oktoba 14, na wimbo wenyewe unaitwa Ginger Me. Na wimbo huu ulitoka immediately au muda mfupi tu baada ya Singah kuwa amekuja Dar es Salaam pale Next Door Arena, ambapo alikuja na wa Nigeria wenzake akiwemo Joy Boy. Baada ya hapo ndo ngoma ikawa imetoka. Halafu ngoma nyingine ambayo Singah ameshirikishwa ni Fashion Killer, ambayo hii alishirikishwa na Jux. Na hii ni ngoma ambayo ilitoka Disemba 28 mwaka jana. Moja kati ya nyimbo nzuri sana. Sijui kwa nini haijafanya vizuri kwa kweli. Ukiangalia hata views zake bado hazijafika 500,000, lakini ni video ambayo mle ndani kuna models wakali kama kina Nelly Kamwelu, kuna Jacqueline Wolper ambao wameonekana katika video hiyo, lakini video haijafanya vizuri, sijui kwa nini, lakini kwa kweli ni ngoma nzuri sana. Fashion Killer yake Jux ambayo amemshirikisha Singah iliyotoka Disemba 28 mwaka 2020. Halafu akaja yeye mwenyewe sasa kumshirikisha Ali Kiba katika wimbo uitwayo Somebody. Hii ni video ambayo ilitoka Februari 25 mwaka 2021, mwaka huu. Wakati anaipromote ilikuwa anasema kwamba inatoka katika tarehe ambayo alizaliwa, ambayo ni Februari 25. Kwa hiyo hii inakuwa ni single ya 4 ambayo ameshirikiana na msanii kutoka nchini Tanzania. Alafu single ya 5 ni ambayo imetoka March 17 mwaka 2021. Tarehe mbaya kabisa hii kwa Watanzania, kwa sababu ndio siku ambayo rais wetu marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli alifariki dunia tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. Na ngoma hiyo ndio ilitoka siku hiyo ya Abdu Kiba akimshirikisha Singah ambayo inaitwa Give More. Na msanii anayeshika nafasi ya kwanza ya kuwa msanii wa Nigeria ambaye ameshirikishwa na kushirikiana zaidi na wasanii kutoka Tanzania ni Patoranking. Huyu jamaa ameshirikiana sana na wasanii wa Tanzania. Track ya kwanza ni hii ambayo ilikuwa ni kolabo iliyofanywa katika kipindi cha Coke Studio Africa Oktoba mwaka 2016, na video ilipandishwa Oktoba 10 katika channel ya Coke Studio Africa. Kama ambavyo unafahamu, Coke Studio walikuwa na wasanii wawili wanakwenda, wanakuwa pair, ambapo kuna moja wanafanya ngoma zao, yani Vanessa akafanya ngoma ya Patoranking, Patoranking akafanya ngoma ya Vanessa. Alafu baadaye wanakuja kushirikiana na msanii ambaye ni underground, ambaye anachipukia, ambapo huyo msanii anawashirikisha katika wimbo wake, alafu wao wanafanya, alafu baadaye wanakuja kutengeneza original song. Sasa mwaka 2016 pair ya Vanessa na Patoranking ilitengeneza original song itwayo Number One Baby, ambayo hii producer aliyeitengeneza alikuwa ni Maphorisa. Kwa kawaida ilikuwa ni kwamba producer anakuwepo, maproducer kadhaa. Sasa producer mmoja anachaguliwa kutengeneza track ya pair hii. So Maphorisa, mtayarishaji kutoka Afrika Kusini, yeye ndio akawa ametengeneza ngoma original yao, Patoranking pamoja na Vanessa Mdee, Number One Baby.
Alafu mwingine ambaye mwanzoni mwanzoni kabisa kumshirikisha Patoranking alikuwa ni Q Chief. Enzi zile Chila amesainishwa na lebo ya Muhonda Music. Bahati mbaya ni kwamba kwanza ngoma yenyewe ilikuwa na majanga mengi sana. Ilivuja Disemba 8, 2016. Alisafiri kwenda Afrika Kusini kwenda kufanya video ambayo haikutoka, haikufanyika. Sijui nini kilichotokea, lakini video haijawahi kutoka. Na wimbo wenyewe unaitwa Koku. Ni wimbo mzuri sana. Hebu utafute huu wimbo. Q Chief kamshirikisha Patoranking. Patoranking kaimba sehemu kubwa sana katika ngoma hii. Moja kati ya ngoma nzuri sana. Na kikweli naamini kwamba ni kitu ambacho kilimfrustrate sana Q Chief, kwa sababu enzi hizo ngoma hii inatoka kwake alichukulia kama ndo tobo lake sasa, yani kwa sababu alikuwa asha struggle sana, lakini kapata ngoma kali Koku, kamshirikisha msanii ambaye ni moto kweli kweli kutoka Nigeria, lakini ndo ngoma ikawa imefanyaje sijui, na video haikuwahi kutoka. Kwa kweli Koku kama video ingetoka na kama ingesimamiwa vizuri, naamini kabisa ingempeleka mbali zaidi ya pale ambapo alitakiwa kuwa. Track nyingine ni Bajaji. Hii ni ngoma ambayo Patoranking alishirikishwa na Navy Kenzo na Real pamoja na Aika katika albamu yao ya kwanza ya Aim Above in a Minute. Ngoma kali sana hii inaitwa Bajaji kutoka katika albamu hiyo ya Aim, na ilitoka, video yake ilitoka June 19 mwaka 2017. Alikiba alipokwenda Nigeria hivi karibuni, miongoni mwa wasanii ambao walikutana nao alikuwa ni Patoranking. Kama umesahau ni kwamba hiyo haitakuwa mara ya kwanza kwa Alikiba kufanya collab na Patoranking. Kama ilivyokuwa Coke Studio Africa mwaka 2017, Patoranking na Alikiba walikuwa pair. So walifanya hivyo hivyo kuimbiana track zao, alafu wakashirikishwa na msanii mmoja, lakini pia wakaja kufanya original track ambayo alisimamia producer wa Nigeria Mastercraft. So wakatengeneza ngoma inaitwa Katika, mbonge moja la ngoma. Naweza kusema kwamba Katika ni moja kati ya kolabo kali zaidi za muda wote kutoka Coke Studio Africa. Hata ukipita kwenye comments utaona kwamba ni moja kati ya ngoma kali sana original za Coke Studio Africa. Kwa hiyo hii ilitoka Oktoba 7, video yake ilipandishwa YouTube Oktoba 7 mwaka 2017. Alikiba, Patoranking wakiwa na Mastercraft Katika. Nyingine ni Patoranking yeye mwenyewe alimshirikisha Diamond Platnumz, Love You Die. Hii ni ngoma ambayo ilitoka, useme video yake ilitoka Septemba 1 mwaka 2017, na ndio moja kati ya video za Patoranking zenye views nyingi zaidi, zaidi ya milioni 50. Hii ilifanya vizuri sana kiukweli, moja kati ya ngoma ambazo Patoranking anaweza kujivunia, moja kati ya ngoma zake bora kabisa. Track nyingine ni ya Rich Mavoko, wakati huo amesainishwa na WCB, alimshirikisha Patoranking katika wimbo wake Rudi. Hii ilitoka Novemba 2 mwaka 2017. Unakumbuka enzi hizo, wakati huo ndio saini wa WCB huyu Rich Mavoko alikuwa wa moto kweli kweli, na hii ni moja kati ya ngoma ambazo zilitikisa enzi hizo na watu wakaamini kabisa Rich Mavoko sasa hivi anakokwenda ni mbali zaidi. Ngoma ya saba ni ya msanii wa Tanzania ambaye wengine wanaweza kawa mfahamu kwa sababu hajahit kihivyo, pamoja na kwamba ni msanii mzuri sana, anaitwa Walid. Huyu jamaa alisainishwa na Patoranking katika lebo iitwayo Amari. Sidhani kama bado ni msanii wa lebo hii kwa sababu sioni kazi zikitoka, lakini miongoni mwa kazi ambazo Walid alizifanya akiwa chini ya lebo ya Patoranking ni hii inayoitwa Namna Gani, ambayo alimshirikisha mwenyewe Patoranking. Video yake ilitoka Juni 11 mwaka 2018. Ngoma latest kabisa ambayo Patoranking ameshirikisha na msanii wa Tanzania na ikiwa ndio track ya 8 kushirikishwa na msanii wa Tanzania ni Tetema Remix, ambayo Rayvanny alimshirikisha Patoranking, Zlatan pamoja na Diamond Platnumz. Of course Rayvanny na Diamond hawakufanya kitu cha tofauti katika remix hii, walirudia zile zile verse ama verse zao zile zile ziliwekwa kwenye hii remix, lakini kilichoongezeka zaidi kwenye hii ni kwamba video ilikuwa mpya, halafu Patoranking ndio hivyo akafanya verse yake ya kwanza moto kweli kweli, na Zlatan akafanya yake. Na hii remix ilitoka Disemba 3 mwaka 2019. Na kwa nukta hiyo basi tunasema Patoranking ndio msanii wa Nigeria ambaye ameshirikishwa kushirikiana zaidi na wasanii wa Tanzania kuliko msanii yeyote wa Nigeria. Tunasubiria kolabo yake nyingine tena na Alikiba. Hii sasa ikiwa ni official song ambayo itapatikana katika album yake Ali itakayotoka bila shaka mwaka huu. Tunasubiria tuone hawa jamaa wamefanyaje, kwa sababu tayari wana chemistry iliyoanzia mwaka 2017 katika Coke Studio Africa ya Nairobi nchini Kenya.
Kama ulikuwa ufahamu, basi fahamu hivyo. Hao ndio wasanii wa Nigeria ambao wameshirikishwa zaidi na wasanii wa Tanzania.